Tuko katika mwendelezo wetu wa majukumu yetu katika kuiweka Yanga yetu iwe sawa tu, kutokana na propaganda nyingi ambazo watu wanadanganywa na baadhi ya watu ambao wanajiita majina makubwa, lakini kumbe uelewa hakuna na elimu pia wamekosa. Leo nataka nizungumzie watu kutokuelewa bodi ya trustees nini maana yake na kazi zake ni nini. Kuna watu hawajui maana ya bodi trustees ni nini na maana yake ni nini. Sasa kabla sijaendelea, naona nitoe nafasi kidogo kwanza mumsikilize. Kuna mtu anajiita Dr. Mo, kumbe ni Dr. Mpumbavu. Dr. Mpumbavu ni kwamba haelewi kitu chochote. Lakini fikiria mtu kujipa cheo cha udokta alafu kumbe ni mbumbumbu. Mimi wanapenda kuhakikisha, ngoja tuhakikishe kwanza hivi.
Kumbuka siku chache zilizopita kuna taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliandika kuna ukurasa wake na ilisambaa sana ile taarifa. Anasema yeye aliwashauri Yanga ni bora wamwache tu Yusufu Kagoma aendelee kucheza kwenye timu ambayo yeye ameichagua kwa sababu mpira unaendelea, maisha yapo.
Ushauri ni sawa. Ushauri ni sawa sababu Mwigulu ni mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga, unajua?
Mheshimiwa Mwigulu alitoa ushauri.
Yaani Mwigulu Yanga timu yake au unajua?
Mimi nazungumzia kwamba Mwigulu alitoa ushauri kama waziri, kama mdau.
Na mimi sinakuuliza Mwigulu ni mmiliki wa klabu ya Yanga, unakubali na hilo?
Mimi sijui.
Ndio nakufahamisha sababu ni moja ya trustees board members wa klabu ya Yanga, wako watano. Yuko Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, yupo Abbas Tarimba, yuko Mkuchika, mzee Mkuchika, lakini yuko Mama Fatuma Karume na Anthony Mavunde. Hao ndio bodi ya udhamini ya klabu ya Yanga inaundwa na watu watano. Maana kimsingi hawa ndio wamiliki wa klabu ya Yanga. Kama ulikuwa hujui, ndio mimi nakufahamisha sasa, unaelewa? Kwa hiyo Mwigulu akizungumza amewashauri Yanga ni sahihi kwa nafasi yake kama mmiliki wa klabu ya Yanga, anao nguvu ya kushauri Yanga.
Kwa hiyo Mwigulu ni mmiliki wa klabu ya Yanga.
Kwani hujui kaka?
Kwa hiyo unawaambia wanaokutazama watambue kabisa kwamba Mwigulu ni mmiliki wa klabu ya Yanga.
Ndio iko hivyo. Nini maana ya trustees board? Ndio wamiliki wa klabu.
Kwa hiyo sasa unawaelewesha sasa wanachama na mashabiki wa Yanga.
Ndio nawaelewesha Mwigulu ni mmiliki wa klabu wa Yanga. Wako watano, yeye Mwigulu Nchemba, Dr. Lameck ambaye ni waziri wetu wa fedha, yuko Anthony Mavunde waziri wetu wa madini, yuko Fatuma Karume, Mama Fatuma Karume, lakini yupo Mheshimiwa Mkuchika, Captain Mkuchika, lakini pia yuko Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge wa Kinondoni. Hawa ndio wamiliki wa klabu ya Yanga. Yaani kwa mujibu wa klabu ya Yanga jinsi inavyoendeshwa na katiba jinsi ilivyo, trustees board members ndio wamiliki wa klabu. Au juu hiyo? Waambie wenzako na mimi nakufahamisha wewe na wenzio wafahamu hiyo. Kwa Mwigulu kama mmiliki wa klabu ya Yanga, kama alishauri Yanga wali withdraw case pale TFF.
Yaani mimi nikaviambia vyombo vya habari.
Yes, kama alishauri watu waitoe Yanga waitoe kesi hii pale TFF wa withdraw, maana yake ni jambo kwa nafasi yake anao hiyo haki kwa sababu yeye si mmiliki wa klabu.
Yaani alisimama kama mdau.
Sio kama mdau, kama mmiliki.
Mwigulu alisimama kama mdau.
Kaka, usiogope. Ni kama mmiliki. Anamiliki klabu ya Yanga. Hujui kama Mheshimiwa Mwigulu anamiliki klabu ya Yanga? Unaogopa nini kuzungumza? Mheshimiwa Mwigulu anamiliki klabu ya Yanga. Ni mmoja wa wamiliki wa klabu ya Yanga. Iko hivyo. Na inafahamika.
Kitu.
Mmemsikia. Sasa mimi ninavyofahamu ni tofauti na yeye anavyofahamu. Lakini klipu hiyo aliyoyatoa hayo, tayari kuna watu wengi kishawabeba kwenye zana hiyo kwamba wamiliki wa timu ya Yanga ni hao waliowataja, kina Mwigulu Nchemba, Mama Fatuma Karume, Abbas Tarimba, Pete nani, Anthony Mavunde na mzee wetu mzee George Mkuchika. Lakini ni vitu tofauti kabisa na alivyoeleza. Hao sio wamiliki wa mali ya Yanga au wa timu ya Yanga, hao sio. Hao ni wadhamini wa mali za Yanga au wasimamizi wa mali za Yanga. Ndio maana ya hiyo bodi trustees ya Yanga, kazi yake kubwa ni kuangalia habari, mwenendo, kama kuna uvunjishaji wa katiba, mali za Yanga kama zinatumika vibaya, ikiwemo vitu vingi tu, jengo lenyewe la Yanga, nembo ya Yanga na mambo mengine. Sasa katokea huyo Dr. Mpumbavu haelewi kitu na hajui kama anaongea na Chombo ambacho kinaonekana sehemu kubwa duniani. Kwa hiyo tayari tu huyo Dr. Mpumbavu ambaye anajiita Dr. Mo ameshaonekana yeye kweli ni mpumbavu. Lakini kajiumbua mwenyewe sasa dokta huyo, ili kutaka kusherekesha kwamba kuthibitisha kwamba kile anachokisema yeye kiko sawa sawa na watu wakiamini kwamba Yanga sio ya wanachama, kumbe Yanga ina watu watano tu ndio wenye Yanga, sisi wengine wote na kadi zetu ni bure. Sasa akamwita mtu yeye mwenyewe aje athibitishe kile alichokisema. Msikilizeni sasa mtu muelewa ambaye ni mwandishi wa habari muelewa, sio mtaka sifa kama Dr. Mpumbavu anavyotafuta sifa, nini anakiongea.
Ukiangalia Yanga inaelezwa ipo kwenye muundo wa kwenda kuwa timu itakayomilikiwa kwa hisa, kwa maana kwamba kuna asilimia za wanachama, lakini pia kuna asilimia ambazo watagawiwa matajiri na sio mtu mmoja. Kwa maana hiyo kwamba mchakato hujakamilika. Sasa mtu anaweza akashangaa anapokusikia sasa unasema kwamba Mwigulu ni mmoja kati ya wamiliki wa Yanga.
Ali mzuri. Ali, hebu njoo tufanulie kidogo. Njoo nisaidie ndugu yangu. Njoo. Njoo, njoo tufanulie. Tufanulie ili una wapenzi watazamaji wa Kanjengere TV nao pia wajue. Maana inawezekana mimi naongea sababu ni mshabiki wa klabu ya Simba ukasema naongea uongo. Eh bwana Ali, tusaidie ndugu yangu ili swali.
Kwa hiyo sasa hapo mnawaambia wana Yanga sio mimi.
Yes, tunawaambia wana Yanga ili kusudi wewe unasema watabishana mimi wana Yanga kwa sababu muundo wao tofauti na hiki ninachokizungumza. Mimi nimesema Mwigulu Nchemba ni mmoja wapo wa wamiliki wa klabu ya Yanga kwa sababu ya katiba jinsi ilivyo inamtambua trustees boards member wa klabu ya Yanga kama wamiliki wa klabu ambao wanaundwa na watu watano: Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha, Anthony Mavunde, waziri wa madini, Mheshimiwa Captain Mkuchika, Mheshimiwa Abbas Salim mbunge wa Kinondoni pamoja na Mama Fatuma Karume. Hawa ndio trustees board ya klabu ya Yanga ambayo kimsingi ndio wamiliki wa klabu. Unaelewa? Kwa muundo uliopo. Sasa tuelezee.
Uelewa tunatofautiana, kuna uelewa tunatofautiana.
Nimeleta msaada na yeye atufanulie.
Sawa.
Hebu ndugu yangu
Sawa, kuna mtu mwingine ambaye akisikia kauli kama hiyo anaweza akastuka. Uelewa tunatofautiana.
ndio mambo kwa hivyo.
Sasa kwa sababu yupo hali mzuri hapa, hem tu share experience, utuelekeze kwa namna ambavyo wewe unafahamu.
Tusaidie.
Hapo dokta amekosea kidogo. Wale sio wamiliki wa klabu ya Yanga, isipokuwa ni wasimamizi wa mali za klabu ya Young Africans. Kwa sababu hatuwezi Yanga hawawezi wakawachagua wanachama wote wasimamie mali yao, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hata kwenye familia anateuliwa mtu atakuwa anasimamia mali za familia. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya Yanga, ile bodi ambayo ina watu watano, wao jukumu lao ni kusimamia mali za Young Africans zisitumike vibaya au kutumika hovyo na wa viongozi wanaokuja. Ndio maana bodi ile haupigwi kura kuingia kwenye ile bodi. Kwa hiyo hata rais ataondoka, bodi itabaki. Kwa hiyo bodi ndiyo inayosimamia mali zote, za Young Africans.
Klabu kwa
Kwa hiyo
na hali nzuri ukizungumzia mali za Yanga, mali zote za Yanga Africa, maana yake mpaka klabu ya Yanga ndio mali ya Yanga
tukisema mali za Young Africans maana yake ni jengo la Yanga, lakini na logo ya Yanga. Hii ndio maana halisi ya mali za Yanga. Zilizobaki au wengine inaitwa rasilimali watu ambao huwezi ukawamiliki, si ndio? Lakini logo na jengo ndilo hawa wanalisimamia. Kwa nini?
na miradi ya maendeleo.
Miradi si mpaka atakayekuja aje na hiyo nini ya miradi. Lakini kwa nini jengo na logo? Kwa sababu jengo halitakiwi kuhama. Kwa mfano anaweza kaja kiongozi akasema jengo la Yanga nataka nivunje hapa tutengeneze bar, klabu ipate hela, si ndio? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia wala kumhoji, anaweza akafanya hivyo, si ndio? Lakini kuna bodi, ina maana jambo lako utalipeleka kwa bodi. Bodi kwa sababu ndio wenye dhamana kusimamia hizo rasilimali watajua. Lakini pia chengine ni logo. Logo ya Yanga isitumike vibaya, kwa sababu logo ndio branding na ndio pesa yenyewe. Ujana ile nembo ndio brand na pesa yenyewe, isitumike tofauti. Kwa hiyo hilo ndio jukumu lao waliloweka pale, na kuangalia namna kiongozi anaongoza kwa misingi na katiba ya Young Africans. Ukienda ukiwa unavunja katiba na misingi ya Young Africans, watakuita kama bodi.
Itakwambia bwana 1 2 3 4 umekosea. Kwa hiyo wale ndio wanasimamia mali zote za klabu ya Young Africans baada ya kuchukua wanachama milioni 2 kuwapa wasimamie. Kwa hiyo wanachama wametoa watu watano ambao ndio wanao wasimamia.
Sawa, huo ulikuwa ni
Okay, nafikiri mmemsikia na yale aliyozungumza mimi ndivyo yalivyo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wawe macho na hawa watu wa Simba wanaojiita vitu vya ajabu ajabu. Dr. Mo, Dokta hawezi kuendana na vitu ambavyo anavyofanya huyo dokta. Huyo sio dokta. Dokta ni cheo kikubwa. Mheshimiwa Rais wetu sasa hivi anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mzee wetu Mzee Kikwete anaitwa Daktari Kikwete. Kuna vitu wamevifanya ndio maana wakapewa huo udaktari. Huyu mpuuzi haelewi chochote, sijui shule gani kasoma, ameshindwa kuelewa nini maana ya bodi trustees, anakwenda kusema uongo. Uongo ambao unabebwa na dunia na watu wanaona kweli kwamba hawa jamaa wenye timu ni hao, sababu wako watu hawana elimu kama yeye Dr. Mo alivyokuwa ana elimu ya hilo swala. Kwa hiyo sisi tuko hapa sasa ni kusawazisha tu uongo wote unaotolewa na watu wasiokuwa na akili kama Dr. Mo. Kwa hiyo wanayanga muelewe kabisa, bodi ya Yanga sio wamiliki wa Yanga, bali bodi ya Yanga ni wasimamizi wa mali za Yanga. Sasa nataka nimuulize Dr. Mo kama hajaridhika na haya majibu ambayo yeye mwenyewe pia ameyapata kutoka kwa mtu aliyemwamini aje amsaidie. Turudi sasa kwenye katiba ya Simba na marekebisho yao ambayo nilishaonyesha katika clip iliyopita kwamba mimi nao Simba na wenyewe wanalo baraza la wadhamini. Je, Dr. Mo anakubali kwamba Simba sio ya wanachama na wala Simba sio ya Mo, bali Simba ni ya baraza la wadhamini ambao Simba wanalo pia? Aache upumbavu wake, aende akasome, asilete ujinga wa kupotosha watu. Tutakwenda ngadu kwa ngadu, wala msiwe na wasiwasi. Wanayanga, mtapata taarifa zilizo sahihi na zilizo na ukweli kutoka kwa hao wanaozipotosha. Sisi tunafuata humo humo wanamopita wao na sisi tunapita.